Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Ijumaa ya juma la 33 la mwaka C wa Kanisa, tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2019. Leo pia kwa namna ya kipekee kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Cecilia, bikira na shahidi. Anajulikana sana kama msimamizi na somo wa waimbaji ndani ya kanisa. Karibuni tutafakari kwa pamoja Injili ya siku ya leo. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka, sura ya 19 aya ya 45 hadi aya ya 48. Yesu akaingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, huku akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza, wasione la kumtenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza. Neno la Bwana.
Wapendwa wana wa Mungu, napenda tutafakari kwa pamoja dhamira kuu mbili kutoka kwenye Injili tuliyoisikia. Mosi, Yesu anatutakatifuza tukimkaribisha ndani ya hekalu zetu, yaani ndani ya miili yetu. Pili, tutende mema mahali popote bila kuogopa macho ya wengine. Wapendwa wana wa Mungu, tumesikia Bwana Yesu alipoingia hekaluni, aliwatoa wale wote waliokuwa wakifanya biashara ndani ya hekalu. Hii ni kwa sababu biashara walizokuwa wakizifanya ziliondoa maana halisi ya hekalu kama nyumba ya sala. Miili yetu ni hekalu ambamo Roho Mtakatifu anakaa. Rejea barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 19. Hivyo yatupasa kuitunza na kuiweka safi kila siku. Tunaweza kuwa tumeichafua kwa matendo, maneno au hata kwa mawazo yetu. Ila tutakapomkaribisha kweli Bwana Yesu katika miili yetu, atatusafisha na kuondoa makandokando yote yanayotuchafua na kutuweka mbali na uwepo wa Mungu. Pia tumesikia wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakipanga na kutafuta njia za kumwangamiza Bwana Yesu. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 19 aya ya 47b. Lakini hawakufanikiwa. Hii ni kwa sababu Bwana Yesu Kristo alikuwa akitenda mambo mazuri na mema kwa watu wote bila kuogopa macho na maneno ya wakuu wa makuhani. Tujiulize, ni mara ngapi sisi tumeweza kuwatetea wale wanaoonewa na kunyanyaswa na watawala au wakubwa wao? Basi tunaalikwa kutetea na kulinda haki za kila mmoja kwenye jamii inayotuzunguka kadiri ya uwezo wetu. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, leo pia kanisa kwa namna ya kipekee linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Cecilia, bikira na shahidi. Katika kitabu kiitwacho Mateso ya Mtakatifu Cecilia kinamuonesha Cecilia kuwa mfiadini ambaye aliuawa kwa sababu ya upendo aliokuwa nao kwa Kristo. Wazazi wake walimwozesha kwa nguvu kwa bwana mmoja aliyeitwa Valerian. Siku ya kusherekea harusi yake, wakati zumari na ngoma zikipigwa, Cecilia aliimba rohoni mwake, "Ee Mungu wangu, nilinde roho na ulinde mwili wangu safi, nisitiwe haya mbele za watu." Usiku alipokutana kwa mara ya kwanza na mchumba wake, Cecilia akiongozwa na Roho Mtakatifu alimwambia Valerian, "Ukiniacha bikira, malaika mkuu anayenilinda na kunipenda mimi atakulinda na kukupenda wewe kama anavyofanya kwangu." Valerian alikubali, kisha akabatizwa naye akawa Mkristo. Valerian aliuawa na liwali Almaki mara tu baada ya kuwa Mkristo. Cecilia naye aliuawa kwa kukatwa kichwa kwa upanga baada ya kukaa kwenye chumba cha mvuke wa moto kwa siku 3. Mtakatifu Cecilia ndiye somo wa waimbaji wa kanisa, kwa maana aliimba rohoni mwake wakati wapiga muziki walipokuwa wakicheza zumari na kupiga ngoma wakati wa harusi yake na Valerian. Kwa kuhitimisha tafakari yetu ya leo, tukiongozwa na Injili tuliyoisikia kutoka kwa mwinjili Luka sura ya 19 aya 45 hadi 48, pamoja na historia ya Mtakatifu Cecilia tuliyoisikia, tumwombe Mungu katika Ijumaa hii ya leo atujalie nguvu na ujasiri ili nasi tuweze kutunza miili yetu kama jinsi Mtakatifu Cecilia alivyofanya, na hatimaye tukaurithi uzima wa milele tulioandaliwa. Pia tunaalikwa kuwaombea waimbaji wetu Ili kwa maombezi ya Mtakatifu Cecilia waweze kumsifu Mungu katika roho na kweli kama yeye Mtakatifu Cecilia alivyofanya. Mtakatifu Cecilia, bikira na shahidi, utuombee. Tafakari hii imetolewa kwenu na Frateri Emmanuel Peter wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, mwanafunzi wa mwaka wa pili wa masomo ya falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Jimbo Katoliki la Bukoba. Tumsifu Yesu Kristo.